Ni miaka 42 toka kuanzishwa rasmi kwa kumbukumbu hii tarehe 27 Septemba, dunia ikiwa inaadhimisha siku ya kimataifa ya utalii. Siku hii ya utalii duniani inaadhimishwa kila mwaka tarehe 27 Septemba ili kukuza mwamko miongoni mwa jamii ya kimataifa juu ya umuhimu wa utalii na thamani yake kijamii, kiutamaduni, kisiasa na hata kiuchumi. Siku hii ya utalii duniani imeteuliwa na shirika la utalii ulimwenguni UNWTO mnamo Septemba 1979 na kumbukumbu ya kwanza mnamo 1980. Tarehe hii imechaguliwa sanjari na hatua muhimu katika utalii ulimwenguni na hatimaye maadhimisho kupitishwa kwa sheria za UNWTO tarehe 27 Septemba ya mwaka wa 1970. Shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii Duniani, yani World Tourism Organization UNWTO, lilianzishwa tarehe mosi Novemba ya mwaka 1974 na ni wakala maalum wa Umoja wa Mataifa wenye majukumu ya kukuza uwajibikaji, maendeleo na upatikanaji wa utalii. Ni shirika linaloongoza duniani kwenye sekta ya utalii na pia imepania kukuza utalii huo kama nyenzo ya kukuza uchumi, maendeleo fungamani ya binadamu pamoja na mazingira endelevu. Lakini inaelezwa kuwa tangu mwaka wa 1980 shirika hili la utalii la Umoja wa Mataifa likaanza kuadhimisha siku ya utalii duniani kama maadhimisho ya kimataifa siku kama ya leo Septemba 27. Na ikumbukwe utalii ni moja kati ya sekta muhimu za mabadilishano ya kiutamaduni baina ya watu wa mataifa mbalimbali. Aidha pia utalii unaelezwa unaweza kutimia kupitia safari na utalii wa ndani ama nje ya nchi husika kwa madhumuni tofauti. Licha ya kwamba utalii umekuwa na historia ndefu na kwa muda katika maisha ya mwanadamu, lakini mfumo wa kisasa unaelezwa kuwa ulianza mwanzoni mwa karne ya 16 kuhusiana na masuala haya ya utalii, wakati yaliposhika kasi mapinduzi ya kiviwanda barani Ulaya na hata kuvumbuliwa kwa aina mpya ya maisha barani humo. Na kuanzia karne ya 17 ndipo ukawa mwanzo wa utalii kuenea zaidi na hasa katika jamii ya watu huko nchini Ufaransa. Lakini changamoto iliyopo katika miaka ya hivi karibuni juu ya maadhimisho haya ni kwamba yanafanyika wakati ambapo janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, yani COVID-19, nalo likiendelea kuleta majanga makubwa kwa maisha ya watu na mali zao. Utalii ni kati ya sekta ambazo zimeathirika sana kutokana na ugonjwa huu wa virusi vya korona, yani COVID-19, katika nchi mbalimbali duniani. Na hata usafiri wa anga nao ulifikia wakati ulisitishwa, mipaka nayo ikafungwa na watu kulazimika kukaa karantini kwa muda kadhaa, hali ambayo ilileta taharuki karibu kila kona duniani. Ingawaje mapambano yamekuwa makali juu ya virusi hivi, hatimaye masharti yakalegezwa kidogo ili kuhakikisha sekta hii haiathiriki moja kwa moja na virusi hivyo. Na katika janga hili, wadau wa sekta ya utalii nao wakaathirika pakubwa sana. Takwimu za shirika la Umoja Mataifa la utalii duniani zinaonyesha kwamba utalii kwa kipindi cha mwaka 2020 umepungua kwa kiasi cha watalii bilioni 1 na hivyo kuifanya jumuiya ya kimataifa kupoteza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1200 sanjari na upotevu mkubwa wa nafasi za kazi. Nami nitoe kongole kwa serikali ya Tanzania na wadau wengine mbalimbali katika sekta ya utalii kwa namna ya kufuata miongozo na taratibu katika kukabiliana na ugonjwa huo wa virusi vya korona katika kona zote ndani na nje ya Tanzania, na hasa katika nyanja hii ya utalii. Jambo hili limeifanya sekta hiyo ya utalii licha ya kuchukua tahadhari, lakini pia imeendelea kuimarika na kuimarisha yale yote ya msingi yanayotakiwa kufuatwa na wageni wanaoingia na kutembelea maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Itoshe kusema kwamba utalii ni eneo pana ambalo linakusanya mambo mengi na linakusanya watu wengi kutoka kila kona duniani wakitembelea na kujifunza, lakini pia kuliingizia kipato taifa kwa ujumla. Leo ni miaka 42 tarehe 27 Septemba, dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya utalii, siku ambayo inaadhimishwa kila mwaka ili kukuza mwamko miongoni mwa jamii ya kimataifa juu ya umuhimu wa utalii na thamani yake kwa jamii, kiutamaduni, kisiasa na hata kiuchumi. Twende tukatembelee kwenye maeneo mbalimbali ya utalii, tukuze utalii wetu, tujifunze, lakini pia tuone namna gani ya kuendelea kulinda rasilimali hizo.